Mwalimu mmoja alikuwa lecturer, muhadhiri wa chuo kikuu aliyoritaya kwa uzee wake, lakini ametoa wanafunzi wengi. Sasa wale wanafunzi waliofaulu wakawa na mafanikio mazuri. Siku moja wakaamua, siku ambayo hakuna kazi, wakamtembelee ule mwalimu wao kumfariji, wakikumbuka ihsani. Na lazima kwa umbile la mwanadamu awe ataikumbuka yule aliyomfanyia ihsani. Allah asema la tansau lfadla bainakum, msisahau zile fadhila zilizoko baina yenu. Muangalie Yusuf alayhi salam, kadhalilishwa na mfalme kafiri, lakini Yusuf kule yule kafiri kumweka kwake na kumdhalilisha, kumfanya mtumwa, akikumbuka nilikuwa ndani ya shimo la kisima, leo ninaishi nyumba ya mfalme. Mkewe alipomtaka ili atembee na yeye, Yusuf alimwambia innahu rabbi ahsana mathwaya. Subhanallah. Leo kuna katika sisi ambao licha kuwa ni mtu kando na wewe, licha kuwa ni kafiri, licha kuwa amekudhalilisha, hata wengine huwadharau wazazi wao. Mtu mpaka babake, ihsani ya babake na mamake haikumbuki. Sasa hawa vijana walipokwenda kwa ule mwalimu wao ambaye amewaelimisha, kila mmoja yuko kwenye nafasi nzuri ya maisha, wakaanza kuulizwa hali na kila mmoja eleza, mimi nina cheo fulani, mimi ninafanya idara fulani, mimi nina biashara fulani. Kila mmoja yuko sawa. Mwalimu yule mzee experience anayo, akabadilisha swali la pili, haya, niambieni changamoto zenu. Basi zilikuwa ni nyingi kuliko mafanikio yao. Yule mwalimu akawaangalia hawa neema walizonazo, alafu imekuwa shida ni nyingi kuliko neema. Aliingia ndani akatoka na birika la kahawa na vikombe, vile vikombe viko rangi tofauti tofauti, akawaambia hiyo ndiyo kahawa. Basi jamaa, kila mmoja wanagongana mikono, kila mmoja atafuta chenye maua mazuri. Mwalimu anawaangalia tu. Baada ya kuchukua vikombe vile kuwekewa kahawa, kila mmoja anapokunywa kama jicho lake lasema, yule ampata kikombe kizuri sana, ahuzunika, hiki chake hakina picha mzuri. Mwalimu akaambia, wanangu, matatizo mlionao ni mamoja. Nyinyi mmesahau kwamba lengo lenu ni kahawa, ndio itakwenda tumboni, vikombe mtaviacha hapa kwangu. Sasa hii ndiyo dunia, twavikimbilia vikombe na twagombana kwa ajili ya vikombe, lakini hakuna atakayemeza kikombe. Sote twameza kahawa chungu, vikombe mezani. Subhanallah, muangalie kila aliyekuwa mumin alivyokuwa na kifua kipana. Muangalie mmoja katika viongozi wa Kiislamu, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, yuwaingia msikitini jioni, giza limeanza kabla ya magharib, lakini mwangaza uko chini. Umar ibn Abdul Aziz Amir al-Mu'minin alipoingia, kuna bwana mmoja amelala, kwa ajili ya giza giza hakumuona, akamkanyaga mguu. Rais huyu wa Waislamu amemkanyaga mguu raia amelala msikitini. Kwa bahati mbaya kurusha mguu ule bwana ameamka, akamwangalia Umar ibn Abdul Aziz, alafu akamwambia hal anta majnun, we kichaa nini wewe, wanikanyaga ovyo ovyo ba. Akamwambia la, ana Umar ibn Abdul Aziz amirul mu'minin. Subhanallah. Akamwambia la, mimi si mwendawazimu, mimi ni Umar ibn Abdul Aziz, kiongozi wenu waumini. Umar ibn Abdul Aziz akashtuka yeye mwenyewe. Askari wake amuuliza, huyu shatamaka, amekutukana, amekutusi huyu ya Umar? Amwambia la, ma shatamani, saalani hal ana majnun, ameniuliza tu mimi mwendawazimu, hajanitusi. Hebu niambie wewe, hali yako ya kifua chako kimebeba nini? Hakuna chansi tena baada hii. Hii ndio fursa dhahabia. Uko hai, jua lengo lako la kuja ulimwenguni. Wacha kucheza, wacha starehe nyingi, kwa sababu kila mmoja wetu akiwa kazini kwake huwa hataki mchezo, na asema hakuna mchezo kazini. Na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu duniani umekuja kazini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa.